Okay, live on live kutokea Capital City of Tanzania. Tuko katika mji mkuu wa nchi ya Tanzania, tuko Dodoma, and guess what? We are having all the exclusive from Dodoma. And here right away tunaenda kukutana na minister ambaye yeye ndo ametufanya tuwepo katika mji wa Dodoma. Let's come, come, come join me tuone tuna mambo gani mazuri kutokea mji wa Dodoma. Brother Raymond Maimu. Shalom, shalom brother.
Hello, shalom.
Hi. Praise God.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu.
Asante sana, tunashukuru. Okay, where should I? Okay, thank you very much. Asante sana. We are so happy and honored to have you in Dodoma.
Thank you so much, Dada Pazia.
Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina za uzima.
Amen, amen.
Tunaona mji wa Dodoma unazidi kwa kasi. Tunaona maendeleo ya sayansi na teknolojia, huduma na mambo mengine, siasa, uchumi, biashara zinazidi kuwa kubwa sana kwa mji wa Dodoma. Mabadiliko haya kutoka ulikotoka mpaka sasa upo Dodoma, unaweza kuyazungumziaje in a nutshell?
Mabadiliko haya ya mkoa wetu wa Dodoma actually yameongeza fursa, yameongeza wigo mkubwa wa utafutaji na hali ya kiuchumi kwa ujumla. Lakini pia kwa upande mwingine yameongeza interaction, makanisa yamekuwa mengi, si unajua na watu wamezidi kukuja na vitu mbalimbali. Ya, kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana. Mimi nimezaliwa hapa Dodoma, kwa hiyo naona there's a very big change actually. Yeah.
Okay, so you have a bigger picture, from small picture to bigger picture mji wa Dodoma.
Yeah, kabisa kabisa kabisa. Mji wa Dodoma ni sawasawa na unaposema Nairobi ya Kenya. Ya, hauna bandari, hauwezi ukasema kwamba labda unategemea sana kilimo, hauna migodi labda mikubwa sana. Upo lakini ni mji mkubwa. Yeah.
Okay, let's go back to your ministry sasa. Umeanza huduma mwaka gani? Watu ambao leo ndo wanapata bahati au nafasi ya kukuona kwa mara ya kwanza, nataka uwaambie watu wanaokutazama kwa majina yako na huduma yako na historia yako kwa ujumla.
Majina naitwa Raymond Calvin Maimu. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huduma yangu rasmi publicly nimeanza kuifanya mwaka 2020. It's when ambako nilipublish nyimbo ya kwanza, it was on YouTube. Lakini previously kabla ya hapo nimekuwa nikihudumu kanisani on the praise team, shuleni on the school choirs, unajua toka primary.
Yeah, watu wanapoanziaga huko.
Exactly. Kwa hiyo music has been my passion, lakini kumtumikia Mungu has been part of my spirit kabisa. Ndio.
Shangwe. Mimi wakati nimepata taarifa kwamba nakuja kukutana na wewe, nisiwe muongo, I went through your Instagram page na naona Shangwe ndo nyimbo ambayo yani ina pop challenges huko zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Let's hear a little bit kuhusu Shangwe. Shangwe, revelation ya Shangwe na mwanzo kabisa wakati tumepata huu ufunuo wa ujumbe kwa njia ya nyimbo ambao unafahamika kwa jina la Shangwe, ilianzia wapi?
Well, Shangwe ni nyimbo ambayo it has a very crazy history kidogo. Tulikuwa tuko safari, mimi na manager aka play a beat, na bahati mbaya hiyo beat ilikuwa ni beat wanaiandaa kwa ajili ya tangazo, ilikuwa CRDB somewhere. Ya kwa aka play beat. Hii beat imepigwa na nani? Hapa, vipi umeielewa? Nikamwambia unaweza ukatupa kitu mtumishi? Wewe hivyo tu. Nikamwambia shangwe shangwe. Nikamwambia unajua nini Frank, tukifika, maana tulianza safari usiku usiku, tumefika huko asubuhi. Nikamwambia tunafika tu tuingie moja kwa moja studio. Yeah. So it was just like that. Tukafika studio tukaingiza, kuna vitu sikuviweka vizuri mwanzoni, akaniambia bwana, it seems umechoka wewe, ukapumzike kwanza. The next day I came nikafanya tu kumalizia. Yeah, but it was so wonderful that everything we did on the first day was almost perfect. Yeah.
It was just that short story. Na actually unajua tumetoka kusafiri, story nyingi, kwa tulikuwa tumechangamka, shangwe kama ilivyo shangwe.
Kwa vibe lilikuwepo la kutosha.
Kwa hiyo la kutosha, tulikuwa bado tuna furaha furaha sana. Yeah. Kwa hata ukiangalia imetofautiana kidogo na nyimbo zangu zingine. Yeah, ukiangalia yeah.
Gospel industry ni inakuwa kwa kasi kwa hivi karibuni. So kwa hivi tu karibuni, kwa miaka ya hivi sasa imekuwa kwa kasi tofauti na miaka iliyopita. Mianya ya kupeleka kazi za injili, mialiko ambayo ministers wanapata kwa hivi sasa, production, performance, set lights, vitu vyote ambavyo vinadeal na production kwa sasa vime advance kidogo ukilinganisha na miaka ya zamani. Na ministers wengi kwa hivi sasa wamekuwa interested na hizi live recording ambazo zinakuwa ni ibada, at the same time ni production. Wewe kama minister ambaye unamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, have you ever thought of doing live recording? Have you ever thought of doing production in term of live recording?
Actually, I thought of so, and I will also implement it. Yani ni vitu vinakuja, vinakuja viko njiani. Kiukweli mimi najitahidi sana kuwa mbunifu. Nina nyimbo za live recording. Yani hapa nikisema ni tuende studio, so, kwa producer wangu Silas.
Okay.
Naweza nikakuonyesha, yani naweza nikakupa album ya live recording nyimbo yani
Ambayo imekaa, yani nasubiri tu muda wake
zinasubiri muda wake, lakini kila kitu kina muda wake. Kila kitu kina muda wake. Mimi nimeacha nyimbo, nina nyimbo karibia 20 ziko store, lakini imetokea tu hii shangwe nimeifanya mwezi huo nimeukamilisha, the next month nimeiachia ya, na imepata kibali cha namna yake.
na imepata na kibali cha namna yake
Kwa hiyo kila kitu kina muda wake. Nina nyimbo nzuri, yani hapa nzuri, acha tu nyimbo, nina timu
ambayo imejikamilisha, iko tayari kwa kazi anytime.
imejikamilisha. Yani nikitaka nifanye live, wapo kina Kefa, kuna bwana mmoja alikuwa anapiga ni second piano kwenye na Rehema Simfukwe, yupo bwana mmoja anaitwa Bezaeli, ni architecture pia, lakini alikuwa anapiga gitaa, anafanya sana pia na yeye yuko na Rehema. Timu ipo, yani ipo, timu ipo ya kutosha.
Timu imejipanga ni ya kutosha,
Wapo kina Silas, kuna kwaya mbalimbali ambazo pia tunashirikiana nayo kama kwaya Mtakatifu Andrea. Kwa hiyo the team is there. Na unapokuwa unafanya ministry unakutana na marafiki ambao na wao wako kwenye ministry. Kwa hiyo siwezi nikasema labda nitakosa.
watu wa kwenda nao kwenye hiyo safari.
Exactly. Nikimshtua tu dada yangu pale, sijui dada, nikimshtua Neema Balige atasupport, nikimshtua nani ko I think ni swala tu kwangu mimi, ni swala la muda na kukaa tayari nipate hicho kibali cha kufanya hivyo, lakini vitu vipo.
Tunaona ministers ambao wako mikoani, sio kwa ubaya, ministers ambao wako mikoani wengi wanakuwa interested na kuja Dar es Salaam, kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya production, kwa ajili labda ya kushoot, kwa ajili ya kufanya recordings, kwa ajili labda ya kufuata vitu ambavyo kwa huko kwao wanahisi kwamba havipo. Wewe upo Dodoma, like as you said kwamba umezaliwa Dodoma, umekuwa Dodoma and now you are living here and you are doing your ministry katika mkoa huu wa Dodoma. Have you ever thought of just kuhamisha makazi moja kwa moja kuenda Dar es Salaam kwa nia ya huduma? Have you ever thought of that? Na kama ni kweli, ni ukweli kwa asilimia ngapi?
Kabla sijaongelea if I have thought of doing so, lakini let me be honest. Uchumi ni factor kubwa sana ambayo inatumika katika nyanza zozote zile za kikazi, hata upande wa injili. Factor ya pili ni population ambayo hatuwezi tukaipinga. Population ambayo iko Dar es Salaam ni kubwa.
Ukiachana na mzunguko wa fedha ambao uko Dar es Salaam pia ni mkubwa sana. Ya, sasa hivyo hivyo ukitoka hapo ukienda South Africa utakuta utaona uko juu zaidi kuliko Dar es Salaam. Kutoka South Africa ukienda Dubai utakuta mambo ni tofauti zaidi. Kwa unapokuwa unaongelea swala la kuenda, hata mimi inaweza nikasogea Dar es Salaam kufanya vitu viwili vitatu. But Dodoma to me is home, unajua.
Yeah.
Yani ile nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani ni nyumbani.
Yeah, nyumbani ni nyumbani kwa upande wangu mimi.
So unaweza ukaenda Dar es Salaam in production wise, lakini ukarudi Dodoma.
Yeah, bado nitarudi Dodoma. Though kiuhalisia katika upande wa utendaji Dodoma bado kuna watu wanaoweza kufanya kazi nzuri. Yeah, kuna watu wanaweza kufanya kazi nzuri. Ila Dar es Salaam kuna ule wingi wingi wa watu, unaelewa. Yeah, some things
Access ya kuvipata vitu kwa ukaribu zaidi.
Exactly. Kabisa. Yeah, na ambao sasa hivyo ndo tunakuambia kwamba inachangiwa na uchumi wa pale na population iliyoko pale ni kubwa. Kwa hiyo hata mtu akisema bwana nanunua kamera ya gharama naiweka pale, anajua itafanya kazi.
Anafanya investment lakini itarudi at the same time.
Exactly. Kwa hiyo kiukweli there is a way ambao Dar es Salaam imetuacha kidogo nyuma Dodoma, but there is also a way ambao ukipima in terms of growth by percentage, Dodoma inakuwa kwa haraka sana. It's also giving me back some hope, unajua.
Hope of coming to Dar es Salaam.
Yeah.
Ya Shangwe, sasa turudi kwenye Shangwe. Wanaoplan kwenda kuitafuta Shangwe kwenye digital platforms, ipo kwenye digital platform ipi na ipi na inaenda kwa jina gani?
Ah, yeah. Shangwe inapatikana kwenye digital platform zote. Sijachungulia hapa currently TikTok, lakini yeah, najua distributors wangu wana distribute kote, yeah, huwa wana distribute kote.
They are working on that.
I thought itakuwepo. I think itakuwepo. Lakini ukiingia Boomplay utaikuta, ukiingia Spotify utaikuta, utaipata kwenye digital platform zote. Cha muhimu tu unaweza ukasearch Raymond Maimu Shangwe au Raymond Maimu songs, unajua ya ukiingia YouTube unaipata, ukiingia Instagram Raymond_Maimu utanikuta. Yeah, kwa every platform utazikuta nyimbo.
Miaka ya hivi karibuni watoto wa kike wamekuwa wakipewa sana kipaumbele kwenye elimu, kwenye masuala ya siasa, kwenye masuala ya mengi mengi sana huko nje. Watoto wa kike wamekuwa wakipewa umuhimu tofauti na miaka ya awali. Kipindi hicho tulikuwa tunasikia kwamba watoto wa kike like hamna nafasi ya kuzungumza, hauna nafasi ya kufanya hiki na kile, hauna nafasi ya kufanya hiko. Inaweza ikawa ni sababu ambayo imepelekea labda sauti ya mwanamume kushuka chini. Pasi na hayo, tunasikia vitendo vya ulawiti kwa watoto wa kiume vimeongezeka tofauti na miaka ya awali. Je, hii mabadiliko ya sasa yaliyotokea ku raise awareness kuhusu mtoto wa kike yanaweza kweli yakawa ni sababu yaliyopelekea kwamba mwanamume kwa sasa hivi thamani yake labda inakuwa imeshuka kidogo tofauti na zamani?
Kwanza niseme unajua mtu mwenye nguvu ana nguvu na mtu anayepewa nguvu kwa lugha nyingine unakuwa unajielewa hivyo. Yeah, sasa kwanza mwanamke ni kiungo wa maana sana kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo the fact ya kwamba anakuwa supported ni it's according to the weakness au ufa ambao ulikuwa unaonekana upo, na mwanadamu siku zote kadri anavyozidi kufanya development zake anatafuta namna ya kurekebisha. Japo siwezi nikaingia ndani sana kusema kwamba kuelekeza usahihi wake au kutokuwa sahihi. Unajua mwanadamu siku zote ni mtu anayejiuliza maswali. Ameumbwa kufanya utafiti, kufanya marekebisho, kufanya development. Kwa hiyo sasa katika development hiyo ameona ya kwamba bwana, I think Tunabidi sasa tufanye mabadiliko katika mfumo huu tunavyoishi na mama zetu au tunavyoishi na dada zetu. Na anayempenda mwanamke ni huyo huyo mwanaume. Yaani ya kwamba hicho kibali kimekuja kikatokea hapo juu kwa sababu ya makubaliano ya wote mwanamke na mwanaume, ya kwamba bwana iwe hivi. Hawakukaa sehemu wanawake wakawa na jeshi lao huku na wanaume wakawa na jeshi lao huku, wakapambana ili kutengeneza hiyo nani. It means wamekubaliana. Kwa hiyo nisiingie deep sana kudadilia. Unajua kama hichi kitu sio cha kimungu, unajua Mungu huwa anapiga. Umeangalia umesoma kwenye Biblia mnara wa Babylon kilichotokea.
Yeah.
Atawachanganya tu kwenye maongezi, mtapishana tu.
Mtapishana.
Mtapishana tu. Kama sio cha kwake kitavurugika tu, na kama ni cha kwake
Yeah. Itaendelea.
kitaendelea mbele. Lakini mwanamke aliumbwa na Mungu, na Mungu aliona sababu yeye kuwepo, na mwanamke ni binadamu ambaye amepewa kibali na Mungu. Na hata tunapoenda mbinguni hatusemi ya kwamba tutaenda wanaume peke yetu.
Yeah.
Yeah, you get it, get it.
Yeah.
Yeah, I think I'm not that deep kwenda kufuatilia kwamba ina madhara gani, lakini ninachojua kwamba Mungu ana his own control. Yeah, that's what gives me faith. Kwa upande wangu I support that, and I think it's okay with me. Wapewe nguvu. Mpewe nguvu, mpewe. Kina Josephine, mpewe nguvu.
Tupewe, yeah, tupewe. Yeah, kwa huduma yako na mialiko, mtu akitaka kukualika kwenye ibada, kwenye concert inakuwaje process?
Kwa kweli sio quite a process. Unaweza ukaingia kwenye Instagram page ya kwangu. Mimi situmii sana namba za simu kwenye, yeah, then ukani check, ukani DM, bwana mtumishi tunakuhitaji kwenye 1 2 3. From there I think I'll be available. Yeah, hapo nyuma kidogo nilikuwa nimekosa mazoezi.
Yeah.
Ya mazoezi sana sana. Unajua kwenye upande wa performance tofauti na unavyoimba studio.
Yeah, kweli.
Na sina wasiwasi katika kuimba, lakini sio kila sehemu nitaenda nimeimba nimekaa. Umeelewa?
Yeah.
Yeah. I think right now nitakuwa niko tayari kukaribishwa mahala kokote kudumu. It's just a matter of discussion. Yeah.
Kwa hiyo mtu akitaka kukutoa Dodoma kukuleta Dar es Salaam, you're okay with it?
Yeah, actually I'm okay with it. Nafanya injili. Ndio kitu ambacho nimependa kukifanya. Kwa hiyo I'll go hata Pakistan.
Oh yeah, kwa utukufu wa Mungu. So you are going by the name kwenye Instagram, wanaotaka kukutafuta kwenye Instagram, kwenye digital platform zote.
Ukitaka kunipata kwenye Instagram utaandika Raymond_Maimu. Utaikuta pale account yangu. Unaweza ukaniandikia ujumbe wowote kama umebarikiwa. Unaweza uka comment kwenye nyimbo zangu. Nyimbo zangu zipo YouTube, zipo Boomplay, zipo Spotify, zipo kwenye platform mbalimbali. Nakaribishwa sana kusapoti, kusikiliza ili mbarikiwe, kushare na watu wengine ili na wao wakapate kusikiliza na kubarikiwa kama tunavyofanya huduma yetu.
Tumezungumza kuhusu Shangwe. Yes, na umesema kwamba ni audio ambayo inapatikana kwenye digital platform zote, mtu hata akienda huko Boomplay, Audiomack, popote ataipata. So let's talk about your plans. Plans zako kwa sasa zipoje kwa swala la huduma?
Okay, plans za mwaka huu au
Yeah, yani kuanzia miaka 5 ijayo, kama mtu anakuuliza miaka 5 ijayo nitakuona wapi?
miaka 5 ijayo niko mbali sana.
Yeah.
Miaka 5 ijayo niko mbali sana. Unajua mimi napenda nifanye kwa vitendo zaidi kuliko kuongea. Ni jambo zuri sana ambalo natamani nilifanye. Lakini Kama nilivyosema, kila kitu kinakuja na muda, na tunavyofanya hii injili natumia gharama. Yes, na bado mimi sio labda msanii au mwimbaji ambao ni mkubwa kiasi kwamba labda inaweza nikawa ninapokea hizi gharama za kurudi. Kwa hiyo in the next 5 years I hope I'll get somewhere. Kwa sasa hivi labda ni wapi ya mwaka mmoja.
Yeah, ya mwaka mmoja sasa, ya mwaka mmoja huo ukadetermine kwa haraka haraka.
Miaka 5 ni mengi sana, siwezi, miaka 5 ni mengi. Yes, lakini pia nikiwaeleza hapa it will take some time. Yeah, but kwa mwaka huu mmoja, maybe Shangwe inaweza ikawa nyimbo ya pili kutoka mwisho kwa mwaka huu. Hopefully kama naweza nikapata kibali cha kufanya kazi na mtumishi wa Mungu mwingine yote labda kwa ajili ya collaboration mwaka huu. Kama Mungu anaweza akanisaidia hata nikakutana na kaka Ambwene nikafanya naye kazi labda moja. Nadhani kwa mwaka huu kwangu mimi nitakuwa nimemaliza kwa mwaka huu. Lakini kwa mwakani nitakuwa na vitu vingine vizuri zaidi. Mipango ipo kama nilivyokuambia na nyimbo zaidi ya 20.
Live recordings ambazo zipo huko.
Kwa hiyo mipango ipo. The thing is budgeting na najua hii ni sadaka yangu mimi na asilimia kubwa ni kutoka mfukoni kwangu. Kwa hiyo paka nikae nijichange nifute huku, jamani ninafanya hivi. Kwa hiyo it could take some time. Tuombeane tu kwa Mungu ya kwamba mambo yote yanyoke. Baba, leo nimekuja mbele zako, kwa nini nimetambua mema yako? Nataka kulisifu jina lako kwa shangwe. Baba, umetuvusha si bahari ya Shamu, ukatulisha mana pale jangwani, ukatukabidhi nchi ya ahadi. Ni wakati wa neema ya Mungu, ni wakati wa huruma na uponyaji wake, ni wakati wa neema ya Bwana, ni wakati wa kupokea utukufu wake kwa shangwe, shangwe, shangwe. Yes, naitwa Raymond Calvin Maimu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nawakaribisha kusikiliza nyimbo zangu YouTube. Nakaribisha kusikiliza nyimbo zangu pale Boomplay. Nakaribisha kusikiliza nyimbo zangu pale Spotify na platform zingine zote. Karibuni kwenye Instagram page yangu Raymond_Maimu. If you have a challenge, we njoo karibu, tutakuangalia. If you have any supporting idea, you can DM me. Tunaweza tukashare. If you have a comment, umebarikiwa kwa namna fulani, you're welcome and I will be with you. May God bless you and keep you. Amen.